Ukitaka kufanikiwa kwenye haya maisha, uone Mungu na uende kwa wepesi na kwa ubora, hakikisha una baraka za wazazi wako. Kama mmoja hayupo, huyo aliyopo hakikisha unazitafuta. Na baraka haziji kwa kuhurumiwa, hapana. Baraka zinakuja kwa kutafuta, unachokonoa. Unachokonoaje? Tafuta kumfurahisha baba, tafuta kumfurahisha mama, tafuta kumfurahisha yoyote kati ya hao ambao wapo. Akifurahi unaupata nini? Moyo wake. Ukiupata moyo wake, atatamka baraka zitakujilia. Kuna vitu vitafunguka kwenye maisha yako bila hata kuombewa na bila hata mwenyewe kuomba, kwa sababu wale wenzetu wazazi wale, Mungu amewapa namna yao ya kutamka baraka kwetu na zikatufikia na tukaziona. Mungu mwenyewe amesema hivi, kuna ombi moja silitaki mniletee. Kuna aina moja ya ombi sitaki kulisikia. Na ombi hilo ni hili: sitaki mtu aje aniambie, Bwana, niongezee miaka ya kuishi. Sitaki hilo ombi. Amen. Kwa hiyo ukienda mbele za Bwana ukisema, Bwana, naomba nipe miaka mingi ya kuishi, Mungu anakuzomea, Mungu anakucheka. Kwa sababu gani? Mwenye majibu ya hilo ombi sio Mungu tena. Alimpa nani? Wazazi. Alisemaje? Waheshimu ili alafu heri nini? Baraka, si ndio? Sasa ukienda mbele za Mungu, Mungu, naomba unipe miaka ya kuishi, naomba unipe baraka. Mungu anakuzomea. Baraka gani? Aya, naomba unipe miaka mingi ya kuishi. Niitoe wapi? Hii ipo kwa wazazi wako. Unachokifanya kwa wazazi wako kinatuambia sisi utaenda umbali gani kwenye maisha. Unachomfanyia mama yako, unachomfanyia baba yako, unachomfanyia mzazi wako kinatupa sisi picha ya mwendo wako, ya spidi yako, ya umbali wako kati ya wewe na nani? Na Mungu. Kwa sababu kuna maisha hautayapata popote, utayapata tu kwa nani? Kwa baba au kwa mama. Sasa mtumishi, mimi sina baba, mimi sina mama, ameshaondoka, nilikuwa na ugomvi naye, nifanyaje? Okay, kama ulikuwa na ugomvi naye na ameshafariki, Mungu ni wa rehema. Mungu atakurehemu na kisha kurehemu. Kama kuna mmoja yupo, kafurahishe moyo wa yule. Kumbuka mama na baba ni mwili, ndiyo baba ulimkwaza, hayupo duniani, mama si yupo, kafurahishe mama kwa sababu ya unganiko la kiimani walionalo. Akitamka baraka yule, Mungu anafungua na zile zingine. Amen. Kama ni baba yupo, mama hayupo, na uliokuwa na ugomvi na mama ila baba yupo, mwelezee, mwambie mzee, unajua issue vizuri, mimi na baba hatukuwaga vizuri, mimi na mama hatukuwaga vizuri. Sasa mama hayupo, kuna mambo yangu mengi yanakwama kwa sababu ya mama kutokuwepo, lakini ninyi ni mwili mmoja. Sasa mimi naomba kwa niaba ya mama yangu nitamkie baraka. Baba akitamka baraka kutoka moyoni, mambo yanakuwa mazuri. Kabla haujaja kwa watumishi wa Mungu wakutamkie baraka, kabla hujafika utumishi wa Mungu kualilia, nibariki mtumishi wa Mungu, nibariki nabii, nibariki mchungaji, nibariki mtume, nibariki. Tafuta kwanza baraka ya mama, tafuta kwanza baraka ya baba, tafuta kwanza hao watu kubariki. Na ni muhimu kwenye maisha yako kuitafuta hiyo baraka, ni muhimu, ni muhimu. Sio ni vizuri, ni muhimu. Wanaweza wakaja watu bora kwenye maisha yako na kusema watakusaidia, lakini wakikusogelea tu wanaona kukataliwa. Kwa nini? Baba ulimkoseaga mahali ukashindwa kutubu, akafanyaje? Akakukataa. Kwa hiyo tukija kwako tunaona harufu ya nini? Ya kukataliwa. Baba hivyo hivyo au mama hivyo hivyo, tukija kwako harufu ya kukataliwa. Unajiuliza na shida gani? Mbona mimi ni mwema? Na wakati mwingine huenda baba ndio mwenye makosa au huenda mama ndio mwenye makosa. Ukweli ni kwamba wale wenyewe wanakoseaga ni wanadamu, lakini hiyo haiwafanyi wao wasiwe wazazi wako, haiwafanyi wao wasiibebe baraka yako, pamoja na makosa ambayo wamekutendea, pamoja na makosa ambayo wanakutendea hata sasa. Ukweli ni kwamba wanacho kitu unachokihitaji kwenye maisha yako, wanacho. Kwa hiyo unakipataje? Chokonoa mioyo. Mungu anasema kwenye Mithali, mwanangu, nipe moyo wako. Manake baraka haiji mpaka umeupata nini? Moyo.
Ili mimi nifurahi, ili mimi nikubariki, lazima nifurahi. Huwezi kuniumiza nikubariki, never. Siwezi kukumbuka machungu afu kubariki, never. Watu wote kwenye maisha wanatengenezwa na maneno. Maneno. Mpaka mtu anakuwa askari kuna maneno anatamkiwa. Mpaka mtu anakuwa mwanasheria kuna maneno anatamkiwa. Ndio maana watu wakihitimu vyuoni hawaendi nyumbani, inafanyika graduation na kuna mtu anatamka kuanzia leo fulani fulani umehitimu, una degree ya anapewa. Bila kutamkiwa maneno ukiondoka, huna degree wewe. Lazima utamkiwe maneno. Ndio maana rais mjawa rais mpaka ameapa. Hebu waza. Kuna maneno unayoyakosa kwenye maisha yako. Haya yanakufanya usiende mbali. Kuna maneno unayakosa kwenye maisha yako. Haya yanakuwekea uzio, yanaweka ukuta. Huwezi kwenda mbali kwa sababu ya hayo maneno umeyakosa. Yako nani? Pengine yako baba au yako kwa mama au yako kwa wote. Kwa hiyo sasa kama umenikosea nifanyeje? Wamekosea sawa, lakini ni mtoto. Nenda waambie wazee, yale mambo yaliyotokeaga mimi nimesamehe. Na nyinyi mnisamehe, mimi ni mtoto wenu, nisameheni. Hebu tuanzeni basi upya. Wakuruhusu. Shika, tafuta hela kwa mbinde, tafuta apelekee wafurahi. Wakisha furahi waambie tamka maneno. Wakitamka maneno, mtu wa Mungu, utashangaa vitu vinafunguka kwenye spidi ambayo haukuwahi kutegemea. Amen.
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 Hivi ndivyo inavyokuwaga siku zote. Hauwezi kwenda zaidi ya maneno uliotamkiwa na mzazi wako. Okay, mama amekufa, baba amekufa. Mama amekufa, baba amekufa. Nafanyaje? Ni rahisi. Kwa sababu sasa unatambua. Cha kwanza wewe unaomba rehema mbele za Mungu. Unaomba msamaha mbele za Mungu. Natubu kwa ajili ya makosa niliyofanyia baba yangu, mama yangu, nimewakosea. Na wao wameondoka duniani bila kunibariki. Sasa maisha yao yamekuwa na ukame kwa sababu ya kuikosa baraka yao. Sasa Bwana, mimi natubu. Na kwa sababu hawa ni wa kwako, ni viumbe wako. Na kwetu hatuwaoni, ila kwako bado wanaishi. Mungu, naomba.